Nikiwa kwenye muktadha huo huo, mtazamaji, Waziri wa Utalii Rebecca Miano amedokeza kuwa serikali inapania kushirikiana na waandalizi wa mbio za marathoni za kila mwaka za Nairobi Standard Chartered ili kuboresha zaidi hadhi ya mbio hizo. Akizungumza wakati wa makala ya 22 ya mbio hizo zilizoandaliwa leo katika bustani ya Uhuru, Miano alielezea kujitolea kwa serikali kushirikiana na washikadau ili kutawezesha taifa hili kunufaika na utalii wa michezo. Takriban wanariadha 32,000 walishiriki katika mbio za mwaka huu.
A very good promotion of domestic tourism. All the counties are represented. Many Kenyans are here from across the country, and even East Africa integration is quite important. As tourism, we have seen that this is a major boost for tourism, both in terms of numbers, both in terms of earnings, and even in terms of economic empowerment and growth in business. We look forward to even a bigger event, noting that this is one of the biggest in Africa, actually the biggest in Africa of this nature and this organization. Showcases to the world, Kenya has the ability to hold such big sporting events. It showcases that Kenya is the home of champions. Actually, there is no marathon in the world that can happen without Kenyans. And so we are showcasing that we can do it even in our own home. And we want, even next year, to invite more people from across the country. Alongside it, we are having tourism packages for the participants and their families.